فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمصيطر.
Napenda kutumia fursa hii kuiambia jamii ya Kitanzania na ulimwengu mzima kwa ujumla juu ya ukosefu wa amani katika dunia. Dunia yetu iko mwishoni mwishoni, kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema zitafika zama watu watauana kiasi ambacho muuaji hajui kwa nini anaua na muuliwa pia hajui kwa nini anauliwa. Tunasikitika sana na tunaweka wazi huzuni zetu na hisia zetu na kulaani vikali yale yanayojiri Palestina. Tumeona kupitia katika vyombo mbalimbali vya habari watoto wadogo wasiokuwa na hatia, akina mama, wazee ambao kiukweli na kiuhalisia si wanajeshi na wala si wapiganaji, lakini ndivyo ilivyo. Amani itakapotoweka na ikavunjika, vita haina huruma, itawaua waliomo na wasiokuwemo. Wito wangu kwa Watanzania, tudumishe amani, tujifunze kwa yale ambayo yanajiri kwa wenzetu. Libya ile pale imekwisha ondoka na maji. Iraki ndo kama mnavyoona pakaliki tena. Syria ndo usiseme. Na mimi kama kiongozi wa Kiislamu, muhadhiri, mlinganiaji na dai wa Kiislamu ambaye umri wangu wa kulingania sasa ni mwaka wa 28, nafanya kazi hii ya Mola wetu mlezi ya kulingania. Nasikitika kusema ya kuwa ukiangalia mataifa ambayo yanaongozwa kwa machafuko na yaliyokosa amani ni yale mataifa yanayonasibishwa na Uislamu. Na amani inapotoweka popote kurudi ni kazi. Walibya leo wanatamani sana Gaddafi angelikuwa hai. Walimtukana, walimwambia dikteta, walishiba amani. Matokeo, maji yakishamwagika hayawezi kuzoleka tena. Iraki waliokuwa wakimuita Saddam Hussein dikteta muuaji, wanasema kwamba hakuna mtu mwema kama Saddam. Watanzania tushikamane, tushike tunu aliyotupa Mola wetu ya amani na utulivu tulionao. Tusikubali mtu yoyote kutuharibia taifa hili, vinginevyo na sisi atatukuta kama yale ambayo yamewakuta wenzetu. Tuendelee kuiombea nchi yetu amani, upendo, utulivu na mshikamano, kwa sababu kuwepo kwa amani ndio nyumba za ibada. Kama hivi leo mimi nimetoka Temeke na kuja kutoa khutba Kawe. Pasipokuwa na amani tusingeweza kuswali, tusingeweza kufanya biashara, tusingeweza kusoma, lolote lisingeweza kufanyika. Lakini narudi kwa mataifa makubwa duniani, Umoja wa Mataifa, wanaojiita haki za binadamu, wanaojiita sijui watoa msaada, mko wapi? Kama ambavyo nyote mliungana kuilaani Urusi kwa kuivamia Ukraine na mkaisupport Urusi hali na mali dhidi ya mkaisupport Ukraine kwa hali na mali dhidi ya Mrusi, mko wapi na Wapalestina? Takriban miaka 56 Palestina imevamiwa. Naomba tutumie tu akili ya kawaida. Wayahudi wana wa Israeli wao wanasema mtume aliyetumwa kwao, mtume wao hasa ni Nabii Musa, kitabu chao ni Taurati. Sasa tunajiuliza, Nabii Musa aliishi wapi? Israeli, Misri? Nabii Musa aliishi Misri. Firauni, Farao aliyepambana naye ilikuwa ni Misri. Angalau kidogo wanaoweza kusema tunaweza kushare na Waislamu Palestina ni ndugu zetu wa Kristo, kwa sababu Nabii Isa alayhi salam ambaye ndio Yesu, yeye ni mzaliwa wa Bethlehem, kule kule Palestina. Lakini leo utaona Waislamu, Wakristo, dini zote zinaangamia kwa sababu ya Myahudi, kwa sababu ya mwana wa Israeli. Mimi nasema dhulma ina mwisho wake, uonevu una mwisho wake. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kurahamu, Anatuangalia, anatutazama, mweza juu ya kila kitu. Naamini Mwenyezi Mungu hapendi dhulma na hawezi kuivumilia dhulma, lakini Mwenyezi Mungu miongoni mwa sifa zake ni mwingi wa subira na mwingi wa kuvumilia. Kwa hiyo anatazama tu, akiamua Mwenyezi Mungu kuleta balaa lake, ndugu zangu, ndio unasikia kuna tsunami, unasikia kuna mtetemeko wa ardhi. Juzi mmeona Morocco ilivyoteketea kwa mtetemeko wa ardhi. Tumeshawahi kuona nchi gani za moto unalipuka wenyewe tu, mara unasikia sijui corona, mara si utasikia kunguni. Jamani, hizi ni jeshi miongoni mwa majeshi ya Mwenyezi Mungu. Anatubipu tu kwamba tusijisahau katika ulimwengu huu, na ulimwengu hatukuumba sisi, si wa kwetu. Yupo Mwenyezi Mungu bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Kwa hiyo Umoja wa Mataifa, umoja wa wapenda amani, haki za binadamu, tunapaswa tuungane pale ambapo binadamu yoyote anaponyanyaswa, akanyimwa amani, akanyimwa raha na furaha, akauawa, tuungane kwa sababu Mwenyezi Mungu hivi ndivyo anavyopenda. Lakini pia mwisho tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahurumie, awalinde, awahifadhi wale wanyonge wote ambao wanaonewa katika dunia hii. Hakuna mtoa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Sijui shirika la haki binadamu, waongo watupu, kwa sababu haiwezekani mkawa mnabagua binadamu. Binadamu huyu akionewa mnakuja juu mnasema sio haki za binadamu. Binadamu mwingine akionewa mnasema hapana, hamuhusiki. Kwa hiyo mtoa haki na mpenda haki pekee ni yule aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, Mola wetu mlezi. Tumwombe kwa dhati kabisa, pasi na kuangalia itikadi wala dini. Mimi naamini Wapalestina si wote Waislamu, katika Wapalestina pana Wakristo. Kwa hiyo tumwombe Mwenyezi Mungu avistopishe hivi vita, Mwenyezi Mungu aingilie mwenyewe, wababe Mwenyezi Mungu awakomeshe, awaadhibu, Mwenyezi Mungu awasaidie wanyonge popote pale pale walipo. Na Watanzania tujifunze kutokana yale yanayotokea katika ulimwengu, na tufahamu ya kuwa maji yakimwagika huwezi kuyazoa tena. Amani ni kitu muhimu sana, na sisi nchi yetu ina amani na utulivu. Tuendelee kuishika, tuendelee kushikamana na kumwomba Mwenyezi Mungu aidumishe taifa letu na mataifa yote ikiwemo na Palestina kwa amani, utulivu na upendo. Allahumma amin.